Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki na kukaribisha kwenye kipindi kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Ijue Biblia na Getrude Isaac Mabiki, ambapo tunaongelea matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye Biblia, na kama tunavyojua bado tuko kwenye playlist yetu au series yetu ya kitabu cha Mwanzo, na tayari tumeshaangalia uumbaji katika vipindi vilivyopita, na tumeshaangalia kuhusu Adam na Eva, binadamu wa kwanza duniani. Na leo ambapo vyote vilikuwa kwenye sura ya kwanza na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Na leo tunaendelea tena na sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo, ambapo katika sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo taangalia maisha ya Adam na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo tulishaona kwenye sura iliyopita kwamba Mungu aliona Adam hana mtu ambaye anafanana naye. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe akiwa na wanyama tu. Mungu akaamua kumfanyia msaidizi ambaye atafanana naye na ambaye atakuwa naye pamoja bustanini, ambaye ndo alikuwa Eva. Kwa hiyo katika sura ya tatu Biblia inatuonyesha kwamba katika wanyama wote ambao walikuwepo bustanini ambao Mungu alikuwa amewaumba, kulikuwa kuna mnyama anaitwa nyoka. Na Biblia inasema katika sura ya tatu kwamba nyoka alikuwa mnyama mwerevu kuliko wanyama wengine wote bustanini. Kwa maana hiyo, huenda alikuwa ni mlango ambao Ibilisi aliutumia kuingia ili kuangusha wanadamu katika dhambi. Kwa hiyo nyoka bustanini, wakati Eva yuko mwenyewe au Hawa yuko mwenyewe, alimfata. Ukifungua Biblia kwenye Mwanzo sura ya tatu, nyoka alimfata Hawa na akamuuliza, mmeambiwa msile matunda yote ya bustani? Lakini Hawa akamwambia hapana, hatujaambiwa tusile matunda yote, tumeambiwa tule matunda yote kasoro matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu tukila hakika tutakufa. Lakini nyoka akamwambia hapana, hamtakufa hakika, Mungu amewadanganya, kwa sababu anajua siku mtakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, macho yenu yatafumbuliwa na nyie mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo Hawa aliposikia kwamba watakapokula matunda ya ule mti watafunguliwa macho na watakuwa kama Mungu na watajua mema na mabaya, akatafakari mwenyewe moyoni mwake kwamba kwanza, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya yalikuwa yanapendeza kwa muonekano, lakini pia akaona kama ni matunda ambayo yanaweza akafungua maarifa yako, ni jambo jema kuwa na maarifa na kujua mema na mabaya. Kwa sababu hiyo basi, Hawa akawa amemsikiliza nyoka na nyoka akawa amefanikiwa kumdanganya Hawa. Hawa akala mti wa tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na alipokuja mumewe Adam akampa pia kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, na hapo hapo macho yao yakafunguliwa, wakajijua kwamba wako uchi. Kwa hiyo walipogundua kwamba wako uchi, wakajitengenezea majani ili kujifunika utupu wao. Hiyo ni Mwanzo sura ya tatu. Lakini ukisoma kule kwenye sura ya pili tunakumbuka kwamba sura ya pili mstari wa 25 Biblia inatuambia kwamba walikuwa uchi lakini hawakuoneana haya kwa sababu Mungu alikuwa amewaumba kama mume na mke, na walikuwa wanatembea katika uelewa wa wa kimbingu kutokana na Mungu alivyokuwa anawaona. Lakini baada ya kutokutii lile agizo la Mungu na kula lile tunda, ndipo walipofungua macho na kujua kwamba walikuwa uchi, wakajishonea mavazi ili kuficha utupu wao. Lakini baada ya hivyo wakajificha. Kwa hiyo Bwana Mungu alikuwa na desturi ya kuja bustanini kila jioni kufanya nao fellowship au ushirika. Na alipokuja akimwita Adamu, uko wapi? Adamu akaitika, naam, mimi hapa niko uchi. Akamwambia, kwa nini umejificha? Umekula? Je, umekula tunda la mti ambao nilikukataza usile? Adamu akasema, sio mimi, ni huyu mwanamke ulionipa. Kwa hiyo Mungu akawa ameshajua kwamba sio kwamba alikuwa ajui kwamba Adam yuko wapi au Adam amejificha. Mungu alishakuwa anajua kwamba kilichotokea ni nini. Sema alikuwa anauliza tu in terms of position, Adam umetoka kwenye position yako umeenda wapi? So Mungu akachukua wakachinja mnyama ambaye ndo akawa kama sadaka ya kwanza kwa ajili ya dhambi ya kutokutii au kosa la kutokutii. Akawatengenezea Adam na Hawa mavazi. Lakini hapo hapo kabla ya kuanza kuwatengenezea Adam na Hawa mavazi mengine badala ya yale manyoya, Mungu akatamka laana, akatamka hukumu kwa mara ya kwanza. Kwanza akamhukumu nyoka ambaye ndo alikuwa mnyama au kiumbe kilichotumika kuangusha wanadamu katika dhambi. Na Mungu akamwambia, umelaaniwa wewe katika wanyama wote kabisa kabisa kabisa, umelaanika, na kwamba kuanzia sasa utatembea kwa tumbo, utakula mavumbi na kutakuwa kuna uadui kati yako na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na utaugonga kisigino. Lakini pia akaenda akafata kumhukumu au kumlaani mwanamke, akamwambia mwanamke kwa kuwa kwamba mwanamke utazaa kwa uchungu kwa sababu umemsikiliza nyoka na umekosa utii katika kile nilichokuambia. Utazaa kwa uchungu, lakini tamaa yako siku zote itakuwa kwa mume wako na mwanaume atakuwa juu yako, mwanaume ndo atakaye kuongoza. Lakini pia akafata Adam kupewa hukumu, akaambiwa Adam, kwa sababu umemsikiliza mwanamke, nchi nzima imelaaniwa kwa ajili yako. Yani sio taifa, yani nchi, ground, udongo umelaaniwa kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo utafanya kazi sana kwa bidii ili nchi ikupe chakula, yani ardhi ikupe chakula, na ardhi itakuzalia miba. Kwa hiyo ile favor waliokuwa nayo kwamba vitu automatically vilikuwepo kwenye vyakula vya kutosha kwenye bustani ya Eden, ile favor Mungu aliitoa kwa nani? Kwa Adam. Ndipo wakafanyiziwa mavazi, na baada ya kufanyiziwa yale mavazi ya mnyama, kwa sababu ilibidi imwagike damu ya mnyama badala ya damu yao, kwa sababu Mungu, uzao wa binadamu ndio ulikuwa tu unaanza. Alafu sasa Mungu kutokana na hizi hukumu, Mungu akaweka kerubi. Kerubi ni malaika wenye panga za moto, lakini ni malaika ambao wako pia kwenye uwepo wa Mungu. Mungu akaweka kerubi kulinda mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na Mungu akaweka kerubi kulinda mti wa uzima. Kisha akamfukuza Adam na Hawa kutoka kwenye bustani waende sehemu nyingine ya nchi. Kumbuka bustani ilikuwa upande wa mashariki, iliwekwa upande wa mashariki. Kwa hiyo wakatolewa bustanini, na ile bustanini ikawekewa kerubi mwenye panga ya moto kwenye ule mti wa uzima, ili Adam na Hawa wasije wakala tena tunda la mti wa uzima, wakabaki kwenye ile corrupt state, yani katika ile hali ya kuharibika milele na milele ambayo haitaweza tena kusameheka au kusaidiwa. Kwa hiyo hapo ndipo Adam na Hawa walipoanguka katika dhambi ya kutokutii bustanini, bustani ya Eden, na ndipo walipofukuzwa Kutokana na hukumu ambayo Mungu aliwatamkia kwa ajili ya kutokutii. So na wewe, swali langu kwako leo ni kuna vitu vingapi Mungu anasema na wewe hautii? Labda hautii kwa kutokukifanya kile kitu, au hautii kwa kufanya kitu ambacho Mungu anakuambia usifanye, au hautii kwa kutokufanya kitu ambacho Mungu anakuambia ufanye. Kwa hiyo kama tulivyoona hapo, kila dhambi au kila kosa la kutokutii lina anguko lake. Hata kama hutafukuzwa bustanini Eden, kuna namna tu kwenye maisha yako kuna anguko fulani ambalo linaachiliwa kwa sababu ya kutokutii. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Nakukumbusha na kuendelea kukukaribisha, kuendelea kulike, kuendelea kushare, kuendelea kusubscribe na watu wengine zaidi, ili content iwafikie watu wengine zaidi. Lakini pia kama utapenda sessions za counseling niko available, namba zangu ziko hapo chini. Unaweza ukanitafuta tuwasiliane ili ubook appointments. Lakini pia kama hujaokoka bado hujampa Yesu maisha yako, unasubiri nini wakati ndo sasa wa kutengeneza? Pia unaweza ukanitafuta kwenye namba zangu ili kujua namna gani unaweza ukampa Bwana Yesu maisha yako na kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Na ni hayo tu kwa leo, ubarikiwe sana na tuonane kwenye kipindi chengine. Bye.